Kuhitimishwa kwa kundi la C. Hili ni B ambalo ni APR, KMC, Bumamuru na Mlandege. Lakini mchezo hapa KMC ni APR na wa mlinda mlango Fabian Mutombora, Kiwanuka Hakim, Dao Memeli yule ngiro chupa juu kule, lakini akataliwa kule na wanaondoka. Ni Ruboneka the captain. Ruboneka anaiweka vizuri kwa Dao Memeli ambaye ana haha uwanja mzima, weka ndani kule nafasi kule, gonga kichwa kule, daka uzuri kabisa kule Fabian Mutombora anaambia Tugui wa mabao ni nyota wa Ethiopian. Haya, Kiwanuka, Kiwanuka wekwa chini, mwamuzi asema ni fair challenge, wanaondoka KMC sasa. Onyo na mwamuzi hiyo hapo ndio alikuwa kilalama, alichekecha Kiwanuka Hakimu akachezewa ndivyo sivyo na Samson Mwaituka. Bado ni bila bila. Haya, Kiwanuka, Kiwanuka Hakim, Kiwanuka Hakimu anaweka chini chini huku kina goal kichezo kundi B. Matangazo haya pia Nigena Lamine Ba, Nigena Ruboneka, Jean Bosco Ruboneka. Mwamuzi anasema amefanyiwa madhambi Jean Bosco Ruboneka na Ismail Gambo. Bugingo Hakim anaizungusha ndani kule, gonga kichwa, nafasi kule, Dao Memel rejea kambani. Dao Memel pana yule ni Nigena, yule Nigena amewatanguliza APR. Piga mpira wa tiki-taka moja hivi. Free kick ambayo imewekwa imepigwa na Bugingo Hakim. Nigena Clement mlinzi huyu kwenda kumalizia na kuwapa. Tizama mpira ambao ulipigwa na walinzi kashindwa kuondoa, na tizama namna ambavyo hiyo hapo akaenda akapiga tikitaka moja hivi kwenda kumaliza.
Goal for APR. Scored player jezi number 17, Nigena Clement.
Nigena Clement
APR 1, KMC.
bao la kuongoza.
Bao kwa APR likifunga mchezaji jezi namba 17.
Changanya changanya Kiwanuka katoa kwa Chambo, Rashid Chambo, wanaondoka lakini Kiwanuka wanaanza sasa, ni Ruboneka. Ruboneka anaizungusha ndani kumtafuta Kiwanuka Hakim anapita nao Dao Meme, Dao anaichopu ndani kule, lakini inakuwa ni chakula kwa mlinda mlango na haya Eric Mwijage anaitupa kule. Sasa ni nafasi nyingine tena wanakwenda kutengeneza KMC. Abdalla Saidi Baliko, Abdalla Saidi, Abdalla Saidi piga chini chini, kuna nafasi kwa KMC. 1-1. 1-1. Wanasawazisha KMC. Eric Mwijage anaingia kambani na leo Eric Mwijage akiendelea kuongeza kaunti yake ya michuano hii ya Kagame Cup CECAFA,
Goal for KMC.
akimalizia mpira mzuri kweli kweli.
Scored player jezi
Eric Mwijage, namna ambavyo Abdalla Saidi alipiga cross ya chini chini hivi, mlinzi akashindwa kuondoa vizuri, ukakutana guu la kushoto la Eric Mwijage, ilikuwa kuna namna akaikandamiza kwenye kamba.
APR 1, KMC 1. Bao kwa KMC likifunga mchezaji jezi namba 14 Eric Mwijage.
1-1.
APR 1, KMC 1.
Alishindwa kuondoa mpira ule, ni Igena yule. Dao Memel. Dao anaiweka ndani kwake Kiwanuka. Kiwanuka Hakimu vipasa, nafasi nyingine Ruboneka, nafasi nyingine kwenda kuokoa kule,
Additional time 3 minutes. Dakika 3 zimeongezwa.
rusha haraka haraka kule Biringiro.
Anaekea tena Biringiro, anapita nayo, kaingia nayo Biringiro, anaiweka ndani nafasi kule, lakini kwenda kuokoa kule kwa uzuri kabisa kule. Jambo wanaondoka KMC inakataa Biringiro. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika uwanja huu wa KMC Complex.
End of first half.
Memel ndiko ambako purukushani nyingi zilikuwa zikifanyika, mara chache kwenda kule kwa Lanso. Lakini wakati huo KMC ambalo nilikuwa naliona ni kwamba katika dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza, japokuwa ni moja moja, muda mwingi walikuwa wanatumia katika kureact, katika kujibu baada ya kuzuia, na muda mwingi wanazuia mpira, wanamiliki zaidi APR. Matokeo yake wao mipango ya kulielekea lango la APR ilikuwa haba katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, isipokuwa kuelekea.
Haya, kwenda kule Togu William anamwekea nafasi hatari katika lango kula la KMC, wekwa ndani kule, anaupalia lakini recho nafasi nyingine tena kule, lakini mwamuzi anasema nyanyuka. Wao mpira ulimpalia shuti ambalo lilitandikwa ili kwenda kumpalia na tafsirio kwamba ni madhambi, alipita nayo ile mwamba akiwanuka Hakim. Dao Memel miongoni mwa nyota ambao wana vitu vingi sana mguuni. Dao Memel ya Burkina Faso, huyu ni Captain Jean Dao Memel kamkomba mtu, lakini wanasimama vizuri kabisa huku wanaondoka. Eric Mwijage piga mpira mrefu huku, lakini kisimama vizuri Soane Aliu, na ni foul na gonga, bila shaka ni Juma Sagwe yule alikwenda kuokoa Alius Soane Biringiro. Bado ni 1-1, APR 1 KMC 1. CECAFA Kagame Cup 2025. Bugingo Hakim tambaliza kule ni Kiwanuka, lakini anasimama imara kweli kweli kule. Salum Athumani Salum na mlinda mlango Ibrahim Ajibu, lakini vile vile akiingia mwamba kabisa kija kuongeza naye nguvu Kenny Mwambungu. Yalifanyika madhambi haya. Ismail Gambo anajaribu shuti la mbali mbali huku kwenda nje, inakuwa ni goal kick. Ni goal kick Ismail Gambo, captain wa KMC.
Eric Mwijage
Mabadiliko anafanya.
is replaced pair jezi number 17 Eli Kayombo, jezi number 7 Kiwanuka Hakim is replaced pair jezi number 21 Iraguha.